Basi sawa, mimi nitaifanyia kazi, nitakupa majibu.
Asante sana. Yaani ndio maana mimi nakukubali. Nakupenda.
Haina shida.
Oa oa, vipi hapa?
Wa mzuka.
Uvumilivu ndo hazina yako, umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu, kwa subira yako utafidiwa.
Oa wewe vipi hapa?
Poa, shikamoo kaka.
Nasikia kama kaka, hem toka. Magari anatembea kama mbwa katika center bolt. Mshamba nini? Sema mboy wewe.
Afu unajua mwanangu umeniharibia mwanangu, niko kwenye mazingira yangu afu unaleta mieyusho ujue.
Nimeharibu nini?
Hujaona ulichokifanya au unaleta mapepe mwanangu?
Oa, sikia nikwambie hiyo mboy. Yule mimi familia yangu, yule mimi sister yangu. Na mwana yule mtoto mpaka nakuwa pale, mimi ndo sababu, mimi ndo baba zake, mimi ndo namfightia yule mtoto, mimi nauza roho huko mbali, si unajua. Nakuja hapa kwa sababu kumsomesha mdogo wangu afu namharibia maisha ujue. Oa wewe, usiapime babu.
Oa, mbona unaleta itikadi za kilembo mwanangu afu mimi sichekeshi afu wewe unajua wewe Zuchu ujue wewe.
Mimi sio job.
Yaani wewe na dada yako vile vile mwanangu unakuja kuniharibia vipengele vyangu, mimi niko na bembeleza mtoto na mweka line wewe unaleta mapepe mwanangu.
Oa, au sio? Yaani kwamba skopa ni unachukulia sukari yani au sio? Oa
Oa sikia mwanangu, mimi ndo Bucheka mwanangu, kama unijui umeatimba mwanangu. Oa sister wako akiwa maskani kwenu huko sio hapa.
wewe mshamba tu kwangu.
Oa akiwa na mimi kaa mbali.
Unapima.
Oa kazipime huko dadako. Kwanza wewe na dadako sawa tu, kwanza nakuona Zuchu mrembo una hata ndevu.
Mbona lingia ndevu? Sikia mbona nikwambie. Ndevu sio hicho kwa sababu gani? Ndevu manyoya tu kwangu hata kukuwa nayo, alafu isitoshe. Paka mwenyewe azaliwa na ndevu. Pia kambale wana ndevu, hajulikani bi mkubwa, hajulikani faza, hajulikani kaka, hajulikani mtoto. Oa wewe.
Awasikia dadako hapa ujue ndo anapata raha mwanangu, usilete itikadi za kizembe hizo. Huo ushamba huo mwanangu. Hiyo huo ushamba huo.
Oa. Sasa sikiza nikwambie. Siku zote kwenye maisha yako mboy, ukitaka kucheza, cheza na maji kwa sababu gani ujue? Maji unaweza ukanawa, ukaoga, ukapikia. Ila cheza na moto mboy, mimi nitakuunguza, mimi mtu mwingine, oa mimi naitwa Sky, oa eh. Wakina Kado, wakina Tidi, wakina nani wote mimi unanijua, mimi sitaki mabanga kibao, wewe mtu. Sema nini? Kwa sababu kwa timba, utawala, mimi nitakutafuta mboy.
Fresh mwanangu, nikikukosa na panga ninayo sime mwanangu, mimi ndo mbaya.
Wewe mimi nakutafuta mboy. Oa. Oa kanyaga sasa kanyaga.
Oa. Oa, oe.
Oa.
Oa.
Oa mboy.
Oa nakufyeka wewe na dadako fresh.
Gudi. Hiyo nimeipenda mboy.
Oa dadako fresh.
Baridi, baridi.
Mwanangu Zabibu,
Be mama.
nina kitu nataka nikwambie mwanangu.
Niambie.
Kitu chenyewe kuna mchumba katokea anataka mke.
Katokea wapi mchumba?
Anatokea hapa hapa kwenye hizi biashara zangu.
Mama. Hivyo kweli mimi unionyeshe na mtu anakuja kulewa pombe hapa, anakunywa hapa, anajikojolea, mimi ndo anioe. Yaani sikujua namuona kabisa anavolewa mume analewa mipombe huko, analala hapa hapa, anajikojolea hapa hapa. Leo mimi ndo niolewe naye.
Mwanangu, mume wote walevi hawafanani. Yule sikujua yeye hakujua mpaka akafika kuolewa na mwanamume huyo mlevi. Lakini huyo ninakukwambia mimi ninajua maisha yake, japo analewa. Kwani unafikiri walevi hawana hela? Wana hela mwanangu. Yasikujua usiyachukulie, yasikujua. Yeye hakujua.
Sasa mama, kama mimi sitaki kuolewa na mnywaji pombe. Mimi mnywaji pombe sitaki anioe. Sitaki kabisa.
Sasa kama hutaki basi uniletee huyo unamtaka wewe, nimuone akuoe.
Huyo mchumba namtaka mimi sina, na huyo mtu ulomchagua wewe, huyo mlevi anaolewa pombe, mimi pia naye pia simtaki.
Kwa hiyo mwanangu utaka hivyo hivyo bila kuolewa.
Bora nikae bila kuolewa tu.
Mwanangu mimi nina shughuli, nataka nifanye shughuli kwako. Mwanangu wa kike wewe tu mmoja, sina mwingine. Nataka nifanye shughuli nilipo vitu vyangu na mie nilivyotoa kwa wenzangu.
Yaani kama mama unategemea kulipwa vitu vyako kwa sababu ya kwangu mimi. Aka, tafuta tu mtu mwingine ulipo vitu vyako. Au tafuta njia yoyote na vitu vyako ulipo, lakini sio kwa sababu ya kwangu mimi.
Kwa hiyo mwanangu hutaki.
Ndio sio kuolewa na mnywaji pombe mama. Mimi mnywaji pombe sitaki. Kama wewe una maneno kuongea, mimi bora zangu niende zangu ndani nikalale nikajipumzishie zangu tu basi. Maana unaona ushaishiwa maneno wewe. Mimi naondoka zangu bwana.
Marahaba vipi? Nzuri. Mbona ndio? Mchoka jua kali.
Umechoka ndo urudi mbio?
Nimechoka kutangaza mazingira yenyewe, jua kali, moyo nimekuja niwahi nyumbani. Kweli?
Sawa salama. Kwani umekutana na nini?
Hamna kitu. Jua. Vipi lakini?
Safi, sijui wewe. Masomo.
Mtoto wewe. Na mtoto wewe utadharau ujue.
Sasa mimi nimefanyaje?
Unanivua nguo beza yako ujue mdogo wangu. Unaleta mapepe ujue mdogo wangu.
Lakini mbona mimi mnanichanganya eh? Yaani kila siku kelele hapa, kila siku kelele hapa kwangu. Kwani tatizo nini wewe na dada yako?
Mtoto analeta mapepe bi mkubwa, anazingua mtoto.
Anazingua kakufanyaje?
Huyu analeta mapepe bi mkubwa mtoto huyu, anayapima. Wewe unanipimia mimi bla zako, ujue unanitia aibu mdogo wangu huko mtaani ujue.
Pepe kafanyaje?
Anazingua huyu mwanao huyu.
Sasa anazingua kafanyaje? Huyu karudi shule ndio kwanza anafika hapa, kazingua nini?
Wewe nimekutapi?
Mimi umenikuta wapi?
Unajua bi mkubwa mwanao atadharau.
Yaani mapepe kafanyaje?
Mwanao anazingua ujue mwanao. Mapepe mwanao bi mkubwa ujue.
Kafanyaje?
Mimi natia aibu ujue mtaani nadhalilika kwa sababu yake mtoto ujue.
Kafanyaje?
Mimi naona aibu kukwambia bwana bi mkubwa bwana.
Unaona aibu nini?
Sema mtihani.
We muongo.
Kwanza mama mwanao muongo. Hajanikuta kokote. Kwa najua unipendi ndiyo najua, kwani mimi sikujui unipendi. Na baba usinge kubata sio kaka kama wewe usingekuwepo hapa.
Bi mkubwa. Mimi natoka za kumeshamisa huko, natoka kufagamisa huko na madogo janja, si unajua vile. Nakuta mtoto mtaani kasema na mshamba na pango la mitomboa na nataka vidole anachukulia hizi, anachukulia sukari kama vile vitu, si unajua, anakabilia mapenzi mdogo wangu, anazingua mtoto afu bado wanafunzi mkubwa mwenyewe unajua hizo mambo, kwa sababu bado anasoma.
Sio kweli. Sasa wewe muongo. Yaani kila siku wewe kuleta maneno ya uongo. Kila siku kuleta maneno. Huyu ana tabia hiyo hata siku hii moja. Ana tabia kusimama na vijitujitu ana huyu. Huyu mtoto anasoma.
Mkubwa, mimi naelewa kila kitu.
Sasa
Ila sasa wewe unataka kitu kimoja. Mimi nakuelekeza mazingira ya mtoto anazingua, anataka mapepe mtaani, anaanza kuingia kwenye mapenzi, wewe unamtetea bi mkubwa.
ana tabia hiyo.
Bi mkubwa unajua anachukulia maovu, unajua unataka
Muongo wewe muongo. Huyu dada yako. Huyu dada yako.
namtetea sana mwanao bi mkubwa, namtetea sana mwanao.
Haiwezekani wewe huyu kila unamfuatilia, kenda umfuatilie, kenda unamfuatilia. Kwani wewe huyu nani wako? Si dada yako huyu? Yaani kwa zao watoto kama mimi peke yangu nilokosea duniani. Mbona nyinyi mpo hivi lakini wewe upo hivi? Huyu mbona mzee ana shida huyu?
Wewe mimi nakosea, si ndio?
Ndio, huyu ana shida, wewe unakosea.
Kumbe yeye anaitwa 32 ujue.
Sasa 62 hata 45.
Bali
Ananitesa mpaka mie.
ndio na mikata hii mkubwa mwanao ananikera ujue.
Anakukera nini wewe? Muongo wewe.
Oh, nitakuvutia. Oh, nitakuvutia ujue, nitakuharibu mdogo wangu bi mkubwa.
Ana hata shida huyu.
Bi mkubwa mimi nakuheshimu wewe, mimi nakuheshimu wewe ujue.
Ana shida. Unaniheshimu mimi nini wewe muongo? Hujamkuta na nani wala nani uko njiani. Ah, nenda huko. Nenda huko, ana chochote.
Sema sasa sikia bi mkubwa, mimi nakwambiaje?
Una chochote bwana?
Mimi naenda kujaribu. Yaani huyo mtoto nilimfuma naye ashakanyaga mtoto bucheta. Tena taarifa zangu zimfikie, mimi naitwa Skywalker, anatembea juu ya anga bi mkubwa.
Utajiona wenyewe huko, lakini utakao kupata utajua mwenyewe huko.
Bi mkubwa mimi sasa utaona na mwili unatembea wenyewe leo hakuna anapokwambia bi mkubwa, hapo mtoto anaenda sahau. Unamtetea mwanao bi mkubwa anapotea ujue, utakuja kunikumbuka ujue one day.
Wewe unaenda kulianzisha ndio utapotea huko.
Ngoja.
Sio huyu.
Baridi, nimeipenda bi mkubwa hiyo gudi. Yaani imesound gudi bi mkubwa. Au sio?
Ndio.
Mimi kaliharibu.
Kaliharibu utajua mwenyewe.
Utawala. Utawala.
Utawala tu nenda.
32 unatekelea bi mkubwa.
Ah, nenda.
Bi mkubwa yeye askari ya uovu 32 ujue.
Sana.
Gudi. Yaani bi mkubwa nimeipenda. Hiyo bi mkubwa hiyo imesound gudi.
Nenda sema wewe nenda. Lakini huo uongo.
Hiyo bi mkubwa gudi.
Ana tabia hiyo huyu.
Gudi na wewe. Yaani wewe nikikukuta siku nyingine na ule mshamba mwenzako na kuanzishia wewe hapa unapata mshamba mwenzako. Hapo ndio kumwambia mama yako vizuri.
Ndio kwa nyepesi.
Au sio?
Ndio.
Gudi mdogo wangu hizi hapa. Hizi hapa. Nimeipenda hiyo mdogo wangu. Safi. Safi mdogo wangu gudi.
Ah, na wewe nenda ndani huko. Mimi basi nataka kuniua tu hapa na sukari yangu kitu gani?
Uvumilivu ndo hazina yako, umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu, kwa subira yako utafidiwa.
Mama sikujua.
Mwambie mume wangu,
Kofia yangu iko wapi mle ndani? Maana ametafuta sioni.
nilikuwa nakusanya nguo ndani na hiyo kofia nimeifua juu ya kamba.
Basi umeanza, sio unataka kwenda wapi?
Nilikuwa naenda kwenye kahawa hapo.
Njoo kae hapa na mazungumzo na wewe kidogo.
Basi tena ushaanza hivi. Yaani ukiniona tu nataka kutoka ndo mazungumzo. Kipindi niko ndani mazungumzo hamna. Hebu ongea haraka haraka, nataka niwahi nikanywe kahawa.
Usiniambie haraka haraka, hebu kaa basi kujua.
Ah, sema ushanitia sasa.
So usiniambie niseme. Niambie mke wangu ni jamani, mume wangu gani wewe?
Ushaanza.
Sasa una mahaba.
Haya, twende ongea ongea sasa twende mama.
Basi kujua mume wangu. Hivi unajua jana sikujua alikuja, ila jana nilikuwa sijakwambia tu, nilikuwa chopumzika. Kaja hapa na mizigo yake analia analia. Kaja hapa nimembembeleza, akanihadisia, akatoroka kwa mumewe, kaja hapa na mizigo yake anataka abaki hapa hapa. Mimi nimempa hela, nimemwambia haya, nenda huko kwa mumewe.
Hivi mke wangu unajua umekosea sana. Hivi mtoto amekuja na matatizo. Kweli unamrudisha kule kule kwenye matatizo? Kwa nini basi hata angalau usingenisubiri mimi hapa tukakaa tukajadili?
Sasa mume wangu ulikuwa unatakaje? Unataka ukae na mke wa mtu alafu hajapewa talaka? Unaanzaje kukaa na mke wa mtu? Ndio ulivyoambiwa wewe ulipokuja kunioa mimi.
Hivi mke wangu, yule sio nyanya, yule ni mtoto unajua hiyo.
Najua.
Amekuja na matatizo na matatizo yenyewe ya kupigwa. Kwa nini usinisubiri mimi baba yake nikaja tukajua tunafanyaje? Tuwaite watoto bana. Kwa nini umempiga mwenzako? Tunaongea tunajua tunasuluhishaje. Lakini wewe umejichukulia maamuzi mkononi, mara yeye kwa sababu wewe ni mke wa mtu, rudi. Hivi mnakuwaje nyinyi?
Mimi nimemsikiliza matatizo yake yote, lakini sio sahihi kusema wewe unachukua mwanamke wa mtu katoka kwa mumewe anakuja hapa umpokee, uingize mizigo ndani, umwambie abaki hapa bila kithibitisho hata kidogo. Mimi siwezi. Mimi siwezi basi kujua. Kama wewe unaweza wewe, lakini mimi aka nitoe kwenye hayo mambo.
Hapana. Narudia tena hapana. Yaani utakiwa umwache mtoto abaki hapa. Sawa? Mimi nirudi mumeo, tujue tunafanyaje. Yule mtoto akienda akiumia kule na kuwaje? Si atakulaumu wewe mama yake.
Kweli, lakini nimepata wazo mume wangu. Kwa sababu gani? Hivi kila siku anampiga tu, siku akija kufa. Hasara kwa nani? Kwa yule cha pombe au kwetu sisi? Sasa hapa cha kufanya mume wangu, weka simu vocha, ukienda huko kwenye kahawa, ukirudi tumpigie mume wake, tuweke kikao.
Sasa hiyo ni sawa. Lakini mimi tabia sipendi ijirudie tena. Sawa? Mtoto kama amekuja na matatizo, msikilize na matatizo gani? Subiri nirudi tuongee tujue tunafanyaje. Lakini wewe unakurupuka, unaamua kufanya mwenyewe unachotaka. Hiyo tabia siipendi.
Nisamee mume wangu, nimekosea. Ndiyo.
Haya, mimi ngoja niende sasa.
Sasa nenda huko kwenye kahawa, na ukichelewa leo sikufunguli mlango.
Ushaanza tena.
Usiniambie nishaanza na wewe ndio wahi kurudi. Sawa basi, nimepika kitu kizuri leo.
Haya. Wacha. Basi wapenda kunidanganya tena.
Haya. Haya mume wangu, baadaye.
Habari yako Asifu?
Safi kwema.
Kwema, vipi?
Ah, freshi.
Samahani kakangu,
Ila samani.
yaani imekuwa kama bahati kukutana na wewe hapa. Nilikuwa nina ombi moja hivi. Kwanza wewe na Kipanji si mtu na rafiki yake?
Kipanji huyu Kipanji?
Eh.
Ndiyo ni rafiki yangu.
Sasa hivi humuoni maisha anayoishi na mke wake? Yaani mimi nilikuwa ninaomba ungekuwa ungeenda kujaribu kuongea naye ukamwelewesha, yaani jinsi ya ulevi wake ambavyo anavolea. Wewe mbona unalewa lakini hulewi kama anavolewa yeye?
Sasa dadangu, kwa kweli bwana, majuzi tu hapo nilikaa naye chini nikazungumza naye kuhusiana na masuala yake ya familia, lakini ni mgumu kuelewa kwa kweli, haelewi. Yaani nikimuelezea mambo ya familia ni mkali balaa. Yaani kwa kweli hapo nahisi kama nitakuwa nitashindwa kukusaidia kwa kweli.
Sawa, anakuwa mkali, anakuwa hivyo, lakini yule ni rafiki yako na mnakuwa wote pale urabuni mnalewa. Yaani ungekuwa unatumia hiyo nafasi ukakaa naye ukazungumza naye vizuri ili akuelewe. Maana yani anamnyanyasa sana mke wake na nadhani unafahamu manyanyaso anayopitia yule mke.
Ndio. Ndio, ndio.
Anahangaika na jua kali kwenda kuuza mboga na hali yake ile ya ujauzito aliyokuwa nayo, lakini bado tu akirudi pesa anachukua mwanaume anaenda kununua pombe.
Ndio.
Sasa yani Mimi namuonea huruma sana shoga yangu.
Ndio, nafahamu na najua yote hayo, lakini Kipanji mgumu kuelewa, haelewi, ni mbishi. Yaani ukigusia mambo ya familia anakuwa kama akipanga, yani haeleweki. Nashindwa kukusaidia, nikusaidie vipi yani?
Basi ni hivyo, jitahidi, yani jitahidi kuzungumza na ili akuelewe.
Nitajaribu kuzungumza naye.
Basi sawa.
Basi haya.
Kwa heri.
Haya.
Ola ni enjoy maisha mafupi, niache nini ujana. Hani hani wachanganya. Yaani wewe ndo mpenzi wangu wa ukweli, wewe. Nakupenda wewe, utaka wewe milele daima, sina haja ya kukuacha. Hani hani anguo wangu unako bize kama ulioni yani. Haya ndio mafunzo ambayo umefunzwa kwenu, si ndio? Ona uko bize na kufagia. Sasa mumeo nimerudi, ulipokei, ufanye nini? Ina maana hayo wewe ndio mafunzo uliofunzwa kwa kwenu au kitu gani? Maana siku zile naambiwa kabisa, oh, mkao mwashe kwanza, kuna vita katumwelekeze. Ina maana umeelekezwa kumdharau mumeo, si ndio? No sense. Tuache hayo. Aya, niambie ushapika au ndio uko bize na kufagia?
Nipike nini? Umeacha hela ya kula humo ndani?
Wachanganya. Yaani wewe mwanamke gani unashindwa kujiongeza eh? Unataka wanawake wote wanajiongeza, wanafanya mabiashara. Ina maana wewe hizo mboga mboga zako unazouza huko, ina maana hela upati au dharau tu?
Hela gani? Hela nimeweka pale juu ya meza, umechukua umeenda kunywa mipombe yako huko.
Wachanganya. No sweat. Wewe ushazoea kupigwa. Sasa leo wewe utakwenda mwendo wa kijeshi. Haujapika na kupiga, haujafanya hivi na kupiga. Achanganya. Sasa chagua moja leo, nikupiga cha karibu au nikupiga hiki cha kishikaji? Changanya. Acha nikupiga cha kishikaji leo ili ujifunze babu.
Wanadamu kaumbiwa shida inajulikana, tena haramu, magumu yakitupiga siye kulalama, si watabasamu. Maisha yako ni miba yanachoma sana, na fahamu limetetereka figa, chungu kimeinama. Unahangaika na watoto masikini kama baba hawana. Maisha yako changamoto, beseni kichwani unapambana. Kodi ya meza mkongoto, mwanaume hata huruma hana. Wanalewa nachekwa na watoto, mama cha pombe ndo unajulikana. Konda kikimbia na hesabu, dereva usishushe abiria. Dunia ina maajabu, ndo maana tukizaliwa tunalia.